Wana shughuli zao ndani. Kuna harusi huko inaendelea.
Harusi? Harusi ya nani?
Ndio maana nasema hujaalikwa. Tima na Jude wanafunga ndoa ndani huko.
Sikiliza Chidi. Hebu nifungulie geti nimwone Tima nimwagie hawa watoto.
Hivi wewe unavyojichukulia hivyo kwamba unaongea kauli nzuri hivyo mbele ya watoto unazungumzia kubwagia? Eh? Mimi kaniachia ujumbe kwamba ukishafika nije hapa nikutaarifu kwamba wewe uondoke.
Huyu Tima anajifanya mjanja. Ila sawa, mwambie nitamuonyesha.
Sasa ndo nini?
Nikuulize wewe ndo nini hicho?
Yaani Roy, kutoka pale tu hospitali mpaka hapa tayari umeshasahau.
Doris, kuna mambo muhimu natakiwa kuyafuatilia bwana. Sawa. Kwa hiyo ni lazima nipige simu nijue kwamba kunaendaje huko.
Roy, sijui unanichukuliaje? Unanionaje eti? Unataka mimi nikae hapa kama mwenda wazimu?
Huo ndio wazimu unaopata kwa sababu ya nini?
Lakini nataka unipe jibu moja tu. Uko tayari kuwa mke wangu?
Sielewi umepanga nini, lakini mimi siwezi kuendelea kuruhusu kuona yuko na watoto wangu akiwajaza ujinga, akiwajaza uongo kuhusu mama yao. Siwezi kukubali.
Tima, mimi nakuelewa, lakini vuta subira. Akirudi na watoto utakuja kuwachukua. Acha jaziba ya nini sasa? Sasa utakuwa na jaziba mpaka saa ngapi?
Ngoja nifanye finishing ya hivi vitatizo vidogo vidogo hivi vinavyo hapa kwenye ground hapa vinavyozunguka zunguka. Baada ya hapo, yani utaishi kama uko ubalozini yani bila matatizo yote yani, good good.
Tena nikwambie, kaa ukijipanga. Usifikirie kila muda mimi nitakuwa natoa fedha kwa ajili ya mambo yako hayo. Umesikia? Mimi pia nina shida zangu, na mke wangu na mambo yangu mengi ya kuyafanya na hizo fedha. Usifikirie nitakuwa nakupa wewe tu hela.
Nadhani jibu nalo, Roy. Nandy ni mtu mzima. Umenielewa? Atakutafuta mwenyewe mahali ulipo akikuhitaji. For now, hisia zake zimemtuma kuwa hapa na mimi Yakubu.
Utamuita ama nimuite mwenyewe? Nandy! Nandy!
I said get out!
Jua wendo wangu Huba, wewe ndio